Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Nasoma. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Na yule nani? Hebu sema kwa sauti. Yule nani? Jina lake nani? Akazidi kufanya nini? Na akapata nini? Kwa nani? Na kwa nani? Haleluya. Haleluya. Yule mtoto nani? Akazidi akapata kwa nani? Na kwa nani? Akazidi kukua akapata kibali. Akapata kibali kwa Bwana, akapata kibali kwa watu. Unahitaji kibali kwa Bwana, unahitaji kibali pia kwa watu. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo. Lakini watu hawaangalii moyo, watu wanaangalia sura umevaaje, sawa? Kwa hiyo pia ujitahidi kuvaa vizuri. Sawa sawa jamani. Jitahidi kuvaa vizuri, jitahidi kufua nguo zako, jitahidi kuoga, jitahidi kuchana nywele zako vizuri, jitahidi kutembea vizuri. Haleluya. Maana Bwana, Biblia inasema Mungu anasema siangalii vya nje, wanadamu wanaangalia ya nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo, watu hawaangalii moyo. Moyo utafuata baadaye. Watu mara nyingi wanaanza na anakuonaje. Sawa? Kwa hiyo mojawapo ya mkakati wa kukua na kuongezeka vizuri ni kuhakikisha uko smart, unavaa vizuri, hata kama ni nguo ile ile. Usije ukasema bwana mimi na nguo moja. Hata kama una nguo moja, hakikisha nguo hiyo umeifua. Kama utafua usiku wakati umelala, ukiamka imekauka, sawa. Haleluya. Kisha umepiga pasi, umenyosha vizuri na unaivaa vizuri. Navaa mavazi yenye kibali. Sio navaa vazi ambalo watu unakasirisha watu na nguo ulioivaa. Ukavaa nguo, yani watu wanatembea tu wengine, unaona sehemu mtu amevaa nguo, vijana wanakimbia wanaenda kuchana ile nguo. Wale vijana nao sio walikuwa na akili gani? Tu mwenyewe kavaa nguo yake, wa. Anaona hii nguo gani unatuvalia hii? Vijana wakachachamaa pale kwenye ule mtaa ule. Wakakimbia wakaenda, basi ngoja tuimalizie. Sasa bwana, ngoja tuimalizie tu. Si yeye amefanya kidogo, ameachia kidogo. Sasa ngoja sisi tukafanya nini? Tukamalizie. Ha, kweli vijana wale hao, wenda hivi mwingine, wamemzingira mara wa. Bila kina mama tafute kanga kwenda kumhifadhi yule binti. Umevaa nguo imekosa kibali. Tena sio tu imekosa kibali, imekuletea balaa. Haleluya. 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 Kwa hiyo una maneno. Sawa, unasema maneno gani? Sema maneno ambayo yataingia kwa watu, yatajenga. Kwa hiyo angalia unasema nini na watu. Angalia unasema nini na watu. Maana unamhitaji Mungu ili kukua, kuongezeka na kujaa. Lakini pia unahitaji watu. Haleluya. Unahitaji watu ili kukua, kuongezeka na kujaa. Unamhitaji Mungu, unahitaji watu. Na mara nyingi Mungu anatumia watu. Mungu atatumia watu unaowajua na usiowajua, walio karibu yako na walio mbali, ndugu zako na wasio ndugu zako, rafiki zako na wasio rafiki zako. Mungu atawatumia watu, na huwezi kujua Mungu atamtumia nani na kwa wakati gani. Huwezi kujua Mungu atamtumia nani na kwa wakati gani ili kufanikisha mpango alionao kwako kwa mwaka huu. Kwa hiyo lazima kinywa chako, lazima kibali chako mbele za watu ukiangalia. Uwe makini, sifanye vitu vya kukasirisha watu. Fanya vitu ambavyo Sisemi utafute kufurahisha watu, maana watu wengine ni watata, hata ufanyeje huwezi kumfurahisha, lakini fanya vitu ambavyo ni acceptable kwenye jamii. Kuna standard procedure ambazo Mungu ameziweka. Kama ni ofisini, ofisi yako inazo taratibu, zingatia zile. Kama ni kwenye biashara, zingatia zile taratibu za kibiashara zipo. Zingatia zile taratibu. Mungu ameweka taratibu. Zingatia sheria na taratibu za nchi. Haya mambo yatakusaidia kupata kibali. Bwana anaangalia moyo, watu wanaangalia mwonekano wa nje. Kwa hiyo mwonekano wako wa nje ni wa muhimu sana sana, kwa sababu watu wanafanyia kazi mwonekano wako wa nje. Unao mpango, unalo wazo, unalipeleka kwa mtu. Kabla hajasikia wazo lako, kabla hajasikia neno lako, anakuangalia wewe. Na anapoongea anakujaji pia. Unaongea vitu vya ndani, lakini mara nyingi watu wanavikompare na nje, wanavilinganisha na nje. Kwa hiyo wanakuhoji, unasema, lakini pia wanaangalia kwa nje, wanaangalia umesemaje, wanaangalia umekaaje. Unaitwa kwenye interview, unatafuta kibali cha kupata kazi, wanakuuliza kujua elimu ulionayo, maarifa ulionayo, ujuzi ulionao, uelewa ulionao, lakini pia wanakuangalia na wewe kwa nje, unayatoaje yale maneno, unaonekanaje? Maana unaweza ukawa unaongea kingine, lakini akikuona nje wanaona mwingine, ndani ni mwingine, nje ni mwingine. Kwa hiyo hakikisha yule wa ndani na huyu wa nje they match. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakikisha yule wa ndani na wa nje wana match. Kama wa ndani anamkiri Mungu, anamkiri Kristo, na wa nje naye aonekane anamkiri Kristo. Sio kwa nje unaonekana mwingine, kwa ndani mbona wewe sasa anatuchanganya huyu. Kwa nje anaonekana hii, tunajua mambo yake, maneno yake, harakati zake zote tunazijua. Lakini mbona anaongea kama ameokoka? Mbona kama anamjua Mungu? Lakini mbona kwa hiyo sasa unawachanganya. Haleluya. Nasema yale ya ndani na ya nje viende vizuri, ili kibali chako kiende vizuri. Kwa hiyo Daudi anaomba maneno ya kinywa chake na mawazo ya moyo wake yapate kibali mbele za Mungu. Maana yake anapokuwa kwenye maombi, yale anayoyaomba, yale anayosema mbele za Mungu, Mungu aseme sawa, okay, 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 okay. Na Mungu akisema okay, imekuwa. Haleluya. Mungu akisema okay, imekuwa. Mungu akisema okay, imekuwa. Unamwambia Mungu, naomba unipe hii kazi. Mungu akikupa kibali cha ile kazi, manake umeipata ile kazi. Lakini sasa Mungu akikupa hiyo kazi, bado watu pia wanakuhitaji. Haleluya, haleluya. Unaomba nafasi ya kazi, Mungu anasema sawa, ni ya kwako, chukua. Au siku ya interview wamekuita, huendi. Siku ya interview umeitwa, huendi. Au unafika interview imeisha, umechelewa. Jamani, foleni. Wakati unajipanga kwa kujua kuna foleni hapa kwenye mji wako, umechelewa. Sema kibali, sema kibali. Kibali ni tofauti ya neema. Kibali ni tofauti ya neema. Kibali is an approval, eh? Ni ruhusa, ruhusa ambayo inatokana na unavyo Mungu anavyokujua. Haleluya. Kibali ni tofauti na neema. Kibali kinatokana na jinsi Mungu anavyokujua.
Ana hakika na wewe, anakuamini. Kwa hiyo kibali kinafuatia kazi ambayo mtu ameifanya. Ndio maana nimekwambia kibali hapa kinahitaji ujue wazo la Mungu ili mawazo yako yapate kibali mbele za nani? Za Mungu. Yale mawazo ya Mungu yawe mawazo yako, uyaseme ili maneno yako yasipingane na maneno ya Mungu. Kwa hiyo hayo yatapata kibali. Kwa hiyo unayo kazi ya kujua mawazo ya Mungu, maneno ya Mungu, yakawa mawazo yako, yakawa maneno yako. Hapo nasema mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Kuna mashindano ya kuandika insha kwa mfano. Umepewa mashindano ya kuandika insha au ya kuandika hadithi fulani. Wamesema hadithi yako iwe na maneno 1000. Hadithi yako iwe na maneno 1000. Hadithi yako iwe juu ya wanyama. Na hadithi yako iwe na mistari kadhaa. Basi wameweka vigezo, wameweka masharti. Kwa hiyo kibali chako kitatolewa. Wanakagua zile hadithi, wanaangalia ina maneno 1000, ndio. Ina mistari mingapi? Ndio. Inahusu wanyama. Sasa wamesema inahusu wanyama, wewe umepeleka kuhusu mchanga. Unaangalia hii. Haleluya. Hiyo haina, hiyo tayari imeshakosa ruhusa, imeshakosa kibali. Kwa hiyo tunaomba Mungu akupe kibali. Moyo wako, tunaomba moyo kwenye kibali, moyo ambao utaweza kuwaza wazo la Mungu. Mungu anawaza nini juu yako? Mungu anawaza nini juu yangu? Basi moyo wangu uwe tayari na uwe na bidii, uwaze hilo, usiwaze vinginevyo. Mungu anawaza uko salama, Mungu anawaza uko na amani. Hilo ndilo wazo la Mungu amekupa. Waza hilo, hata kama hali halisi ya nje inapingana na wazo la Mungu, usije ukajaribiwa kwenda kuchukua wazo la nje, utapoteza point. Wewe baki na kile ambacho Mungu unajua ndio mpango wake, ndilo wazo lake. Endelea kuwaza hicho, endelea kusema hicho, endelea kuwaza hicho, endelea kusema hicho. Hata kama hali halisi inapingana na hiyo, usije ukachukuliwa na hali halisi. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo mpango wa Mungu, wazo la Mungu ni kukua, kuongezeka na kujaa. Kwa hiyo mawazo yako, wapo njiani, wako nyumbani kwako, wapo kazini, wapo unafanya chochote kinachokifanya, ukiwa kwenye maombi, mawazo yako na maneno yako yajazwe na kukua na kuongezeka na kujaa. Muulize Mungu anifanye nini? Muulize, sema na Mungu juu ya hiyo habari kila wakati, na Mungu atakupa mipango, atakupa ufafanuzi, atakufunulia, atafanya kazi na wewe ili kuifanikisha hiyo proposal au hilo pendekezo ambalo amelileta kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unahitaji maarifa ya kukua, Mungu atakupa maarifa. Unahitaji maarifa ya kuongezeka, Mungu atakupa hayo maarifa. Unahitaji maarifa ya kujaa, Mungu atakupa hayo maarifa. Unahitaji ujuzi, unahitaji mbinu, unahitaji mikakati, unahitaji vitu vyote hivyo. Chochote kinachohitajika, Mungu yuko tayari kukitoa kadiri ya uhitaji wako. Haleluya, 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 haleluya. Mungu amewapa watu viwanja. Kwa mfano, kuna watu 20 wamepewa kiwanja kina size moja square mita 500. Mungu amewapa na ramani ya nyumba kujenga, na Mungu amewaambia utakuja kuchukua material hapo unaenda kujenga. Kila mtu Mungu ameshamuonyesha kiwanja chake. Haleluya. Kila mtu ameshaonyeshwa kiwanja chake, na kila mtu ameshapewa ramani ya nyumba ya kujenga. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nasema umeonyeshwa kiwanja katika jina la Yesu, na ramani umepewa katika jina la Yesu. Sasa material yako kwa Mungu, sawa? Kuna wengine vile viwanja tangu siku alipoonyeshwa mpaka mwisho wa mwaka hatarudi tena kwenye kile kiwanja. Kuna mwingine atarudi Mara moja. Kuna mwingine material iko kwa Mungu, kuna mwingine yuko busy. Mungu sasa hapa anafanyaje? Nahitaji tofali. Mungu anasema chukua tofali. Na anachukua tofali anaweka. Anaweka matofali ya sisi simenti. Mungu anasema njoo uchukue. Kwa hiyo kuna wengine utawakuta mwaka mzima wako busy, anaenda kwa Mungu anachukua anakuja anaweka. Mwingine tu aseme mwenzetu tunafanyaje? Endelea tu yeye. Mwingine amekaa kwenye kiwanja chake kile tu. Mwingine anaangalia tu ile ramani ile. Lakini material iko kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni bidii yako ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi mpaka mwisho kile ambacho Mungu amekusudia. Mwisho wa mwaka unaona kwa kiwango alichokusudia ukue, umekua. Kwa kiwango alichokusudia uongezeke, umeongezeka. Kwa kiwango alichokusudia ujae, umejaa. Kwa hiyo we have a role to play. Unayo kazi, unao wajibu, na huo wajibu uufanye kwa moyo. Ndio maana tunasema unahitaji moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Katika maisha haya kila jambo unalofanya lina moyo wake. Niliwahi kukwambia ukienda kwenye ndoa bila moyo wa ndoa utaikimbia hiyo ndoa. Kama hauna moyo wa ndoa, kila siku kila mke wako mume wako kila wakati anasema habari za kuondoka, ujue huyo kati ya eneo unalotakiwa muombee ni moyo wa ndoa. Na moyo wa ndoa ukifa, inawezekana ulikuwepo unaishi, lakini pia unaweza ukafa. Kama umekufa, nasema upate huo moyo tena wewe uliye kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Tena upate moyo mpya wa ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Maana bila moyo wa ndoa huwezi kukaa kwenye ndoa. Wewe ni mama mkwe, unahitaji moyo wa mama mkwe. Kama hujapata moyo wa mama mkwe, usiruhusu, zuia kwanza. Mwambie zuia kwanza mpaka upate moyo wa mama mkwe ndio uingie kwenye ruhusu mkwe aje. Vinginevyo mtagombana kila siku. Ulikuwa unampikia kijana wako, utataka uendelee kumpikia wakati ameshapata mke. Ulikuwa unamnyoshea nguo, utaendelea kunyosha nguo zake bila kujua kwamba sasa ana nani? Ana mke. Sasa moyo wa mkwe huna. Unanielewa? Unanielewa? Bwana naangalia moyo, Bwana naangalia moyo, Bwana naangalia moyo, Bwana naangalia moyo. Umeoa, umeolewa, hauna moyo wa kuoa. Wewe ni mume wa mtu, hauna moyo wa mme. Wewe ni mke, hauna moyo wa mke. Ni mgogoro. Utashtukia unaendelea kukumbuka wachumba wa zamani tu. Endelea kukumbuka tu wachumba tu. Umesahau kwamba wewe ulishatoka kwenye uchumba, uko kwenye mke, uko kwenye mme. Kimawazo tu yanazunguka tu kwenye uchumba huko. Hatari, mwambie jirani yako hatari hiyo. Mwambie hatari hiyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uko mwaka mpya 2023, lakini moyo wako ni 2020. Moyo wako ni 1917. Una hatari. 2023 yani itapita tu kama yani kama huijui vile, kama hamjuani. Takuwa mnapishana nayo tu. Baraka za 2020 mnapishana nazo tu. You are not ready. Nasema be ready. Nasema be ready. Nasema be ready. Uwe tayari katika jina la Yesu. Uwe tayari katika jina la Yesu. Moyo wako. Kwa hiyo kibali chako, unahitaji kibali. Kibali ulichokuwa nacho mwaka jana kimefanya kazi yako. Unahitaji kibali kipya kwa ajili ya majira mapya, mwaka mpya, mipango mipya, baraka mpya. Yale yaliyokuja au yanayokuja yaweze kukupata ukiwa tayari. Sema kibali. Sema kibali. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana. Kitu ambacho unahitaji kuomba Mungu kila wakati. Unahitaji kumwomba Mungu kila wakati. Kila eneo la maisha yako. Kibali kama baba, kibali kama mama, kibali kama mke, kibali kama mme, kibali kwenye ofisi yako. Kibali.
Kwenye biashara, kibali kwa wateja, kibali. Maana kama hauna kibali, haujaridhiwa, haujakubalika. Kibali kina determine hata heshima unayopewa. Maana unapokuwa na kibali mbele za Mungu, Mungu amekuheshimu. Unasema neno, Mungu anasema okay. Unapeleka hiki unasema ndio. Unapeleka hiki unasema ndio. Wafanyakazi wanajua ukiwa ofisini bosi wako huna kibali kwake. Hata uandike ripoti nzuri namna gani, anaipeleka hivi hata bila kuona tu, anakoroga koroga pale anakurudishia. Anakuambia hebu nenda kazi, kitu gani hiki umefanya? Kazi gani hii? Hufai, nafikiri tunatakiwa kutafuta mtu mwingine kwenye hii nafasi. Hajasoma wala hajaangalia kilichopo kwenye ile kazi yako, sababu hauna kibali. Nilisoma na mtu mmoja shule, kwa kweli nilimhurumia. Yule ndugu alikuwa very bright, anaandika kazi zake vizuri, lakini hana kibali, hana kibali. Fika hata darasani akisema point watu wanamcheka. Mtu mwingine akichukua ile point akaisema watu wanalala safi, wanapiga makofi. Yeye akiongea watu wanamcheka. Amehangaika. Mwisho wa siku kaandika mtihani wake, kaupeleka kwa wasahishaji. Akasema hii kitu haifai. Na kidogo afukuzwe chuo. Mungu tu akaingilia kati, akamwambia ndugu, hebu tuombe. Maana naona hauna kibali, nikiona kazi yako ni nzuri sana. Kwani sikubariki hii kazi? Mpaka tulipoomba, tukaomba, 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 Mungu weka kibali kwa hii kazi. Tulipoomba kibali, Mungu akafanya jambo, akafanya mabadiliko kwenye ile idara tuliyokuwepo, akaleta mkuu wa idara, alikuwa profesa mmoja ameokoka. Sasa nikamwambia, sasa Mungu, unajua Mungu anapotengeneza kibali, anaweza pia akarekebisha watu, akatoa hiki akaweka pale ili upate kibali. Haleluya. Akiona mtu fulani yuko mahali fulani na hawezi kuruhusu, anamtoa anaweka mwingine atakaye kuruhusu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unaomba kibali kwa Mungu, kwa watu, Mungu ana namna nyingi ya kukutengenezea kibali. Akiona mtu fulani moyo wake ulivyokaa na mawazo yake yalivyokaa juu yako, hawezi kuruhusu kitu chako kizuri kipite. Atamuondoa pale ili kitu chako kipite. Kama atarudi baadaye arudi, lakini wewe umeshapita. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamuondoa yule, akamleta mwingine, mkuu mwingine, na sasa nikamwambia nenda kwa huyu. Akaenda kwa yule, akaangalia, akasema kazi yako ni nzuri, akamtafuta, akamtafutia external examiner wengine, wakaangalia ile kazi yake ni nzuri, kwa muda mfupi kakubalika bila marekebisho yoyote. Na yule bwana akagraduate na masters yake. Kwa hiyo, lakini mwanzoni ilikataliwa, ilikosa kibali. Sema kibali. Sema kibali. Kwa hiyo unahitaji kinywa chenye kibali, moyo wenye kibali. Nimesema watu wanaangalia ya nje, lakini sio tu kwamba wanaangalia ya nje, lakini watu mara nyingi wanafanya kazi na moyo wa mtu. Hii kuangalia basi tu ni mambo ya kwanza tu ambayo yanaweza yakakupotezea au yakakupa nafasi, lakini maisha yako kwenye moyo. Wale wanaooa na kuolewa kwa nje tu, wakifikiri huko ndani nje ina kazi, lakini wakifika kwenye ndoa wanakuta mpango mzima ni jinsi yule mtu wa ndani ndiye anayefanya maisha tu, yule wa ndani ndiye anayefanya maisha. Kwa hiyo kama mtu wa ndani hana kibali, moyo wako hauna kibali, hali itakuwa ngumu. Kwa hiyo usije ukaishia tu kusema ngoja nijiweke vizuri na nini ili nipate mke au nipate mume, lakini huko ndani utengenezi vizuri. Weka na vizuri huko ndani. Haleluya. Na moyo nao ukae vizuri, maana haya ya nje haya mara nyingi yanaishia tu kwenye uchumba. Ukienda kule ndani vitu vingi ni vya ndani. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo wa ndoa. Sema moyo wa mke. Sema moyo wa mme. Moyo wa baba. Moyo wa mama. Unaye mama yako hana moyo wa mama. Nakwambia unasha. Una kazi. Unaye mama hana moyo wa, unaye baba hana moyo wa baba. Kazi kweli kweli. Kile unachokitarajia kutoka kwa baba kinatoka kwenye moyo. Hakipo. Hakipo. Kile unachokitarajia kutoka kwenye moyo wa mama hakipo. Moyo wa mama haupo. Moyo wa baba haupo. Ninawaombea wa baba wapate moyo wa baba katika jina la Yesu. Ninawaombea wa mama wapate moyo wa mama katika jina la Yesu.
Ninawaombea wababa wapate moyo wa baba katika jina la Yesu. Ninawaombea wamama wapate moyo wa mama katika jina la Yesu. Sio unazaa tu, unazaa tu, moyo wa kuwa mama hauna, moyo wa kuwa baba hauna, unazaa tu, unazaa tu. Ndio unaweza ukazaa huku, ukazaa kule, unazaa kule, unazaa huku, kwa sababu haujui baba ana thamani gani na ana kazi gani kwa watoto. Kwa hiyo uko tayari kuzaazaa tu, kuzaazaa tu, hata uone unazaa na nani. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo. Haleluya, haleluya. Moyo wa baba unawajibika kuona kwamba watoto wangu wanakula, wanalala, wanapata mahitaji. Moyo wa mama unahangaika, unawajibika kuona watoto wanapata mahitaji wanayotakiwa wapate. Haleluya, haleluya. Wababa wanajua majira haya ya kwenda shule nini kinaendelea, na mama nao wanajua. Haleluya. Pate uniform, pate hiki, upate kile, pate kile. Lakini kama moyo wa baba na mama haumo, wala hauna. Sema moyo, sema moyo. Kwa hiyo kama kuna moyo wa baba, kuna moyo wa mama, pia upo moyo wa mwaka mpya huu. Nasema uko moyo wa mwaka 2023. Nasema uko moyo wa mwaka 2023. Nasema uko moyo wa mwaka 2023. Unahitaji kibali katika jina la Yesu. Unahitaji kibali katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea kibali kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yenye kibali katika jina la Yesu. Maneno yenye kibali katika jina la Yesu. Utakachosema kikubalike, kipate ruhusa katika jina la Yesu. Utakachowaza kikubalike, kipate ruhusa katika jina la Yesu. Kipate ridhio katika jina la Yesu Kristo. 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 Amen. Amen. Weka mikono yako mkononi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Mikono yako kwenye moyo wako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana mweza wa yote. Sante Mungu, kinywa kipya na moyo mpya wenye mawazo yenye kibali na wenye maneno yenye kibali, maana maneno ndiyo yanayoumba, yanayofanya maisha. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kinywa kipya ambacho tunakuomba kitakuwa na kibali, maneno mapya yatakuwa na kibali ofisini, kazini, nyumbani, kanisani, njiani, kwa majirani, kwa familia, ndugu na jamaa. Maneno yenye kibali, mawazo yenye kibali katika jina la Yesu Kristo. Walio kwenye familia, baba, mama, mke, mme, wape kibali ili wakubaliane. Walioko kwenye uongozi, walioko viongozi kwenye taasisi mbalimbali, kibali, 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 ili waweze kutekeleza mipango iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele.